Yote haya kukomesha kuhamia Simba Sport Club. Natamka rasmi kwa mapenzi yangu, natamka rasmi mbele ya halaiki ya waandishi wa habari, mbele ya management ya Simba, mbele ya msemaji Haji Manara wa Simba. Haji, umefanya kitu kikubwa kikubwa mno mpaka Simba kuifikisha hapa.
Tumekutana na Dr. Kumbuka na atatuelezea imekuwaje kuhamia Simba, kipi kimemsibu.
Sio kazi rahisi kama watu wanavyofikiria, alafu kila mtu atakuwa na mtazamo wake wa kufikiria vile ambavyo, kwani Kumbuka amehamia Simba Sports Club. Unasema siku zote unaangalia na upepo. Kwa maumivu nayo yana muda wake wa kuugulia. Sio kila siku una kipanda uso, wakati da kipanda uso unajulikana. Kwa hiyo mimi kwangu mimi kuhamia Simba Sports Club kwamba mapenzi kwa kile ambacho anakifanya, lakini pia tajiri wangu, sawa eh? Unajua usiku wote unaangalia ugali wako. Tajiri wangu Vunja Bei, Fred Vunja Bei, sawa, leo amesaini deal kubwa la 2 billion. Naona vizuri kusambaza jezi za Simba Sports Club. Kwa sasa sisi utakuwaje na tajiri ndugu yangu alafu mwenyewe uko timu nyingine? Si unatafuta uonekane wewe nini shushushu tu. Kwa hiyo bora mimi nikasema uwazi, nikasema mapema. Kwa lakini pia kwa yale mambo mazuri Simba Sports Club anayafanya. Of course ni timu ambayo ina focus na pia ndio mabingwa. Kwa hiyo sasa kwenda kusupport izidi kusonga mbele. Huenda pia usitie mchango kuingia uwanjani, lakini kelele yako, juhudi yako, hamasa yako ikawa moja wapo ya support kubwa. Kwa hiyo ndio sababu moja au sababu ya pili kufanya nihamie Simba Sports Club.
Mashabiki wa Simba wategemee nini kutoka kwako?
Hawategemei kitu, ushirikiano mzuri, na ni kama vizuri nilichomwambia Haji Manara. Haji Manara sasa anapelekea tena, unashamuona mashavu ashamshuka tena. Kama anachoma kunde. Sasa tupishe za vijana. Yeye ameshafanya kazi kubwa sana kuisogeza Simba Sports Club kufika mpaka pale ilipofika. Sasa hivi sasa ni nafasi yetu sisi kama kinakumbuka ambao vijana tunakuja, na ukiangalia Simba ina mashabiki wazee, vijana. Sasa hivi tunaenda kuongeza chachu ya ushabiki, chachu ya kushabikia kitu ambacho una mapenzi nacho, chachu ya kwenda kufanya kitu ambacho kitaenda kuongeza sosi kwenye mapenzi ya Simba na kufikia mbali Simba Sports Club. Si kama ifanyi vizuri mapenzi, nimekuambia maumivu yana muda, uweke distance ya maumivu. Unaona vizuri eh? Sasa maumivu ukizidi kugulia maumivu, sio kama wafanyi vizuri, wanafanya vizuri pia, lakini kwa mapenzi, nimeulia tena, bosi wangu Fred Vunja Bei, tajiri. Tajiri, umeona?
Haya, tumempa baba.
Tajiri, sawa, na kitu ambacho ukijui, mimi ndo PR wa Vunja Bei sasa hivi. Sasa
Fred pia amekupa kiasi gani cha pesa?
1 million.
Aha, kumbe kuna hela ambayo
unaona mambo haya?
Posho hii.
Hii posho. Sasa unaongea nini? Tajiri katoa hii posho.
Fred, una kipi cha kuambia mashabiki? Kwa
Vingi sana.
Tajiri katoa hii posho, unaongea nini?
nini umeamua kumchukua kuwa naye?
Mimi niende wapi? Eh?
Tunataka msemaji aongezewe nguvu.
Mambo haya, eh.
Mimi nadhani hakuna msemaji, hamna mtu anaongea Tanzania hii kama huyu bwana. Chawa
Sasa
Kwa hiyo hii
gegedu.
chawa gegedu, yani hii nini ya mafuta, hii ni ya mafuta.
pesa umempa ya nini?
Nenda kabisa wakuone unavyoingia kwenye gari.
Hii ni chawa gegeye, alafu na gari mpya kutoka kwa Fred Vunja Bei, gari mpya.
Unajua
Sawa, sijaja huku hivi hivi, gari mpya. Kwa hiyo nimekuambia mimi ndo PR wa Vunja Bei. Na hii hela ya mafuta, kwa gari yangu naenda haitembei mafuta 15,000 kama bajaji. Full tank yake 750,000.
Watazamaji wa Mtanzania, hii hela ni kiasi gani?
Full tank yangu gari yake 750,000. Ndio maana umeona tajiri katoa hela ya mafuta hapa mbele yangu. Kwa hiyo ni moja wapo ya matunda mazuri ya Simba Sports Club. Leo Fred amesaini bilioni 2, kwa na maana Simba wanaweza kupata vitu viwili kutoka Vunja Bei. Wamempata Fred atasambaza jezi, wamempata Kumbuka kama mtu ambaye atakuwa hamasa ya vijana kwenda kuishabikia timu bingwa ya kimataifa Simba Sports Club. Nani kama Simba we? Nani kama Vunja Bei? Kwa hiyo bwana usione kelele za bure, mama mwenyewe ndo kama haya. Wewe hutaki hizi? Nakuuliza wewe hutaki? Usinioje tu dada, wewe hutaki?
Kiasi gani? Ni kiasi gani?
Hii mimi sijui nimepewa mafuta, atajua anahesabu sheli baada ya kumpa ataka full tank.
Kwa hiyo akitokea mtu mwingine labda kwenye Yanga huko akiamua tena kukupa kisita kingine, utarudi tena kwenye Yanga?
Kwa mapenzi nilopata huku hapana baba. Hapana, sije nikashangaa nikaruka kituo baada ya kushuka Boma nikashuka Karume, kumbe sijakula saa 7 ngala 11 hapana. Kwa mapenzi ya Simba, kwa mapenzi ya Vunja Bei, kama Vunja Bei, kwa mambo ambayo anayafanya Vunja Bei kama Vunja Bei kwenye maisha yangu ni kitu kikubwa sana of course. Na isiwe tu watu wakaonekana kwamba amechukua kwa fedha kwenda Simba, hapana. Sichukuliwa kwa fedha kwenda Simba. Mapenzi ambayo nayapata na watu ambao nafanya nao kazi wapo karibu na Simba Sports Club. Siwezi mimi nitaonekana kama mimi Yuda. Unaona vizuri. Kwa bora mimi kazi yangu ziende sawa, inabidi nikae na hawa watu na pia kuishabikia. Na ukiangalia kingine pia Simba inafanya vizuri. Simba inafanya vizuri sasa hivi, unazungumza ndo mabingwa, ma champion. Kwa sasa kitu ambacho kipo unaenda kuongeza hamasa. Narudia tena, kumbuka kuwepo Simba ni kwenda kuongeza hamasa. Na pia ninakwambia Haji Manara kistaafu, msemaji wa Simba Sports Club ni Dr. Kumbuka.
Nataka tuambie maneno matatu, kitu gani ambacho unaambia Yanga wafanyaje?
Hakuna. Kikubwa zaidi kwanza ndio wajue kitu kimoja. Mchezaji mpaka aingie uwanjani apate goli zuri, cha kwanza lazima mchezaji alizike mambo kadhaa. Sawa eh? Cha kwanza mchezaji awe na uhakika na anachokifanya. Unajua juhudi inamfanya mtu, ukishampa moyo mtu kwa care unaompa mtu, inamfanya kwamba yeye ingie uwanjani akatafute goli la ushindi. Sisi kushinda ndo zetu Simba. Hatubahatishi. Kuna magoli yale ya kuyaitaita, unaitaita kama muita mwanao kufikia. Lakini sisi Simba hiyo ni lazima tutashinda. Kwa sasa ukajifunze kile ambacho sisi wajifunze kupitia sisi, jinsi tunavyowakea wachezaji wetu, jinsi tunavyoweka maandalizi mazuri, jinsi wachezaji wetu hadi milo. Kule kuna watu wanakula hadi ukoko dada. Kuna watu wanakula matandu. Unaona vizuri eh?
Matando, kuna watu wanakula mashavu ya samaki, nyama anakula wengine, mashavu ya samaki wanapewa. Kwa hiyo wakamwandae mchezaji ili apate magoli mazuri uwanjani. Ni yule mchezaji ambaye ameandaliwa kwenye misingi ya taaluma, misingi ya uimara wake, maisha yake pamoja na ya nje ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja nyumbani kwake. Kwa hivyo avifanye.
Kumbuka alishawahi kuwa mshabiki wa Simba kabla ya tukio hili.
Hapana, yeye kuwa yani kuwa kushabikia Simba. Mimi napenda mpira. Kitu ambacho ukijua mimi napenda mpira. Unaona vizuri, lakini mimi hapa utanitafutia sokomoko.
Ulikuwa mshabiki wa timu gani mwanzo?
Mimi nimekuambia sasa hivi, kumbuka ni mshabiki wa Simba Sports Club. Nazungumza Haji Manara ndo msemaji mkuu wa Simba Sports Club. Vice msemaji ni mimi. Mimi ndo msemaji msaidizi.
Inavyosemekana ulikuwa unatafuta usemaji Yanga, umeukosa, kwa hiyo ukaamua kuhamia upande wa pili.
Hao wenyewe hawajawahi kuniita hata siku moja hapo kwa washangilia. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe pia nilikuwa nawashangilia kila upande tu, kama vile mtu anikata roho afa anakata rufaa. Maumivu. Maumivu yanakuzeesha. Unashangaa uso mashavu na kushuka hata ulola guest kwa sababu tu unakaa sehemu ambayo ina maumivu. Mimi nimekuja kwenye raha, sio raha huku na raha. Maneno yako huku, mpira uko huku, mane ziko huku, wajuaji tuko huku. Sasa wewe nikae kule nafanya nini?
Watoe hofu mashabiki wa Simba ambao wanaamini Dr. Kumbuka amekuja kwa sababu ya Fred Vunja Bei.
Mimi niwaambie kitu kimoja. Mimi baba yangu mzazi, na leo nikuonyesha hata message. Message inakuonyesha ujue baba yangu mzazi alichosema. Ujue kama mimi sikuja kwa sababu ya Vunja Bei. Na kuonyesha message ya ushahidi, ujue baba yangu mzazi, wachukue hapa. Huyu ni babangu mzazi. Babangu ameishi hapa, anaishi Dubai. Sawa. Ameongea leo. Message yake amesema hii. Ameona live. Amesema amesemaje? Mwanangu umeslim. Baba yangu mzazi. Nikamwambia nimeslim Simba rasmi. Anaambia umenichekesha sana, nzala nzala. Baba yangu mzazi. Kwa hiyo baba yangu mzazi mimi ni mshabiki na alishachezaga Simba kama ambacho ukijui. Ni hapa leo hii ni new exclusive. Baba yake Dr. Kumbuka ambaye anajulikana kwa jina la Ismaili Yusufu Buda. Kawatafutia wachezaji wa Simba. Sawa, ndio babangu mimi mzazi. Alishacheza Simba. Mimi mapenzi ya kuishabikia Yanga, baada sasa naona tunakwazana na mzee wangu, leo amefurahi na roho yake imenyoka. Kwa amenisabiria kipindi niko hai kabla hajachukua mauti. Kwa mimi kuja Simba si kwa sababu ya Vunja Bei. Japokuwa Vunja Bei ana platform kubwa sana mimi ya kufanya nije Simba kwa sababu ni mtu ambaye anafanya naye kazi. Mimi ndio chawa gegedu wa Vunja Bei, sawa? Mimi ndio chawa, hamna chawa mwingine atakayejua kusema chochote. Mimi uchawa ninauweza.